Shalom, shalom. Amen. Nimebarikiwa sana kwa wimbo ambao ulikuwa unaimbwa hapa. Nikufahamu zaidi Yesu. Nikufahamu zaidi Yesu. Ni vizuri kumfahamu Yesu, lakini ni vizuri pia ikiwa zaidi. Ninamfahamu Yesu ndio, lakini vipi ikiwa zaidi? Ni nzuri zaidi. Sisi wote tunamfahamu Kristo, ndio maana tuko mahali hapa, lakini ni vizuri tukimfahamu zaidi, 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 zaidi. Nataka tusemezane wakati huu juu ya mambo haya mawili. Kuna kitu kinaitwa dhambi na namba mbili kinaitwa, naona ni vizuri tukisemezana juu ya kufahamu vitu hivi viwili. Kimoja kitu hiki ambacho kimetapakaa sana katika fikra za watu, kiitwacho dhambi. Dhambi. Na watu wanaisema dhambi kila wakati. Hata kama mtu anamwambia mwenzake kuacha jambo fulani, anamwambia acha hiyo dhambi, hiyo ni dhambi, acha hiyo, ni dhambi hiyo. Na mimi naona ni vizuri tujifunze kitu hicho, tukijue dhambi ni nini. Dhambi ni nini ambayo Yesu Kristo alikuja ulimwenguni kwa ajili ya kuiondoa. Kwa sisi Makristo tunapokuwa tunazungumza juu ya dhambi tunajua haipo, lakini nataka tuifahamu tu kitu ambacho kiliwahi kuwepo, lakini sisi hatuna dhambi. Tunasema tu kitu ambacho hakipo, lakini tukifahamu tu kilikuwa kikoje, hiyo dhambi ikoje. Lakini ni vizuri pia tukijifunza kuelewa haki tulio nayo ikoje, haki hiyo. Sasa niangalie dhambi, niangalie mwanzo wake, mwanzo wa dhambi kama vile inavyofahamika kwa kusemwa sana na kunenwa sana hivi kwamba Adamu alitenda dhambi, ama kama wanavyosema Adamu alifanya dhambi. Tuangalie dhambi ilikuwa ikoje ili tuifahamu ni nini dhambi ambayo imesababisha mauti katika ulimwengu. Ijapokuwa sisi, mimi na wewe hapa, hatuko katika mauti hiyo, lakini dhambi ile ilisababisha mauti. Sasa tuiangalie dhambi hiyo ikoje, vile ikoje. Wakati Mungu anamuumba Adamu, alimuumba akiwa peke yake hivyo. Alafu Mungu akasema sio vyema mtu huyo akae peke yake, tamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Alafu Mungu akamletea Adamu usingizi ili amfanyie wa kufanana naye atakayemsaidia. Akamletea usingizi. Nataka nianzie hapo. Alipomletea usingizi, akatoa ubavu mmoja wapo kama inavyosemekana wakati wote, akaufanya ule ubavu mwanamke, na yule mwanamke akaletwa kwa Adamu, na Adamu akawa ametoka sasa kwenye usingizi wake. Hebu tutazame kitu hiki. Adamu alipomwangalia huyu Akasema, wewe utaitwa mwanamke. Alafu anasema zaidi, kwa kuwa ulitwaliwa katika mifupa yangu na nyama yangu. Hivi alijuaje? Alijuaje? Mtu aliyelala afa akaamka akakuta mtu mwingine, alafu anampa jina. Hapo ndio nataka tuanze kujifunzia dhambi ikoje, kwa sababu hatuwezi kuiona dhambi kwa macho, lakini tutaiona katika ufahamu wetu. Kwa hiyo Adam alifahamuje kile ambacho kilikuwemo ndani ya Adam? Ni Mungu kamili anayejua yote, anajua kila kitu. Kwa hiyo ndani ya Adam kulikuwa na ufahamu kamili wa kimungu, alikuwa na ufahamu wa Mungu kabisa. Mungu anajua yote na Adam alikuwa anajua yote, pamoja na kupewa usingizi hivyo. Halafu akatoka kwenye usingizi kwamba kile kilichokuwa kinaendelea, kwa mfano kama vile alikuwa hayupo, lakini sasa baada ya kutoka kwenye usingizi anajua tu yote. Na anasema wewe utaitwa mwanamke, kwa maana katika mfupa yangu na nyama zangu umetwaliwa. Kwa hiyo utaitwa mwanamke. Alifahamu hivyo. Lakini sasa nisogee kidogo tuiangalie dhambi. Mungu alipomuumba Adamu alimweka katika bustani akiwa yeye na mke wake, na akamwamuru ya kwamba miti yote iliyo katika bustani yote unaweza kula, lakini mti ulio katikati ya bustani hiyo matunda yake usiale. Lakini matunda ya miti mingine yote iliyo katikati ya bustani, iliyo katika bustani unaweza kula, isipokuwa mti mmoja tu. Lakini Mungu alipokuwa ameumba hiyo bustani namna hiyo, aliweka miti miwili muhimu sana katika bustani ile. Mti mmoja ulikuwa ni mti wa uzima na mti wa pili ulikuwa ni wa ujuzi. Huu ni wa ujuzi na huu ni wa uzima. Na Mungu akamkataza Adamu asile huu wa ujuzi, maana siku atakapokula atakufa hakika. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, na wakaendelea kuishi vizuri tu. Lakini siku moja kukatokea na ugeni wa ndugu yetu aitwa Ibilisi. Akaja kuzungumza katika bustani pale, akasema na mwili wa Adam, akazungumza na mke wa Adam. Yaani maana alikuwa anasema na mwili wa Adam, alikuwa anasema na mwili wa Adam. Alipokuwa anazungumza na Hawa, alikuwa anazungumza na mwili wa Adam. Akamwambia hivi, eti Mungu amesema msile miti hii yote. Hiyo ilikuwa ni gia tu ya kuingilia afikishe message anayotaka. Mungu amezuia miti yote msile, ili mke wa Adamu afunguke aeleze kuwa sivyo, Mungu hajatukataza kula miti hii. Na akajibu hivyo, ametuambia tule yote, na akamalizia kusema isipokuwa tu mti huu ndio tulikatazwa. Tumeambiwa siku tukila tutakufa. Na huyo mgeni akasema Mungu alijua ya kuwa siku mtakayopokula mti huu mtafumbuliwa macho na mtakuwa kama Mungu. Kwa hiyo haya ni maneno tu. Mungu alizungumza maneno, na huyu naye mgeni huyu anazungumza maneno tu. Kuna maneno yaliyotangulia na kuna maneno yanayofuata. Baada ya mazungumzo hayo, Hawa akajaribu kuangalia na kufikiri kwamba kinachozungumzwa hiki ni kitu cha aina gani. Kwa hiyo akili zikasachi kwa upya, na ndani ya ufahamu, ndani ya fikra zake akajiuliza, yawezekana ni kweli. Kwa hiyo maana yake ni hivi, anaondoa neno la kwanza na kuchukua neno la pili. Sasa akautazama ule mti, ule mti kautazama. Najua siku zote alikuwa anauona, na ndio maana alikuwa anaufahamu, na ndio maana alimwambia mgeni wake kwamba huu ndio tumekatazwa. Alikuwa anaujua, alikuwa anafahamu. Lakini baada ya mazungumzo hayo, kinachotokea baada ya kusemeshwa na mazungumzo ya pili haya, sasa anatazama tena. Siku zote anautazama, sasa anautazama tena. Alipoutazama tena, kinachotokea katika kuona kwa sababu ya mazungumzo haya ya pili haya, alipoutazama kwa kusababishiwa na mazungumzo ya mtu wa pili, akautazama ule mti, akaona matunda yake yanapendeza macho siku hiyo. Siku hiyo ndio matunda yanapendeza macho siku hiyo, lakini siku zingine namna kawaida tu. Na alikuwa yuko vizuri tu, wala hana shida ya kuonja matunda ya mti huo. Matunda ya miti mingine yanamtosha sana. Lakini kwa sababu ya mazungumzo ya mtu huyu wa pili yanamfanya atazame kwa upya. Atazame kwa namna gani? Kwa upya, sio kama siku zingine. Alipotazama sasa kwa kuhamasishwa ama kwa msukumo wa maneno hayo, kwa sababu maneno ni roho, kwa hiyo yakamsukuma ndani yake kutazama ule mti. Na ni vizuri tukifahamu hivi, aliona si kwa muono wa maneno ya kwanza, aliona kwa muono wa maneno ya pili. Kwa hiyo mti huu ni kama ulibadilika, na katika kubadilika kwake ukaonekana matunda yake yanapendeza macho. Hiyo ni namba moja. Lakini pia akaona matunda yake yanafaa kwa chakula. Hapo kwanza yalikuwa matunda yale hayapendezi macho hapo kwanza, lakini sasa yanapendeza macho. Na hapo kwanza matunda ya mti huu yalikuwa hayafai kwa chakula, lakini sasa yanafaa kwa chakula. Kwa nini? Kwa sababu ya maneno ya msemaji wa pili. Msemaji huyu wa pili anasababisha kile kilichokatazwa kionekane kuwa ni kitu chema sana. Kwa hiyo anaona ni kizuri, pendeza macho, nafaa kwa chakula, kupitia huyu msemaji huyu. Kwa hiyo ikaanza kutokea hivyo, na ujue maneno yaliyokuwa yanazungumzwa pale yalikuwa yanashughulika na ufahamu. Yale maneno yalikuwa yanashughulika na nini? Na ufahamu. Kubadilisha mtazamo wa kifikira, aone tofauti. Akiona tofauti ataelewa tofauti. Sasa maandiko yanasema akatoa Katika matunda yale mojawapo ya tunda, akatoa mojawapo katika matunda ya mti yule, akachukua tunda moja akala yeye peke yake, ambaye ni Hawa, na ambaye nimetangulia kumsema ni mwili wa Adamu. Nikisema hiyo na maana kwamba lazima watu waangalie vizuri hapa, kwa sababu nasikia mitaani wanasema yani wanawake ni wabaya, ndio wametusababishia haya duniani. Lakini Mungu hasemi hivyo. Hawa ameshakula, aliona tunda linapendeza macho, lafaa kwa chakula, ameshakula, na wala hakuna kasoro yoyote, wala hakufumbuliwa macho. Mambo tu yamekaa kama kwanza, ameshakula. Akampelekea na mume wake Adam. Sitaki nishughulishe sana akili yangu kama walikaa kikao kuulizana umechuma katika mti gani. Sitaki nishughulishe akili yangu hapo. Hebu tu niende moja kwa moja kwamba akampa mume wake, naye akala. Alipokula, Biblia zetu zinasema wakafumbuliwa macho wote wawili. Lakini alipokuwa amekula huyu peke yake, hakuna kilichofanyika. Alipompelekea na mume wake, wakala, akala na mume wake, sasa wakawa wote wameshakula sawa wawili, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wa uchi. Lakini nataka nizungumze hapa vizuri kidogo kwamba uchi unaozungumzwa hapo sio uchi huu wa nyama wa miili hii. Hapana. Hiyo kwanza ni block hivyo kwamba sio hivyo, sio hivyo. Hawakujiona wako uchi kwa maana ya kuwa kwa miili hii, kwa tafasiri ya mwilini. Hapana, sio hivyo. Kwa hiyo wakawa wamefanya kile ambacho walikatazwa wasikifanye, na matokeo yake wakakimbia kujificha. Watu wanasemaga wakajificha katika miti, lakini sio kweli. Hiyo kujificha inayozungumzwa hapo sio ya kujificha kwenye miti. Hapana. Haina maana hiyo. Haina maana hiyo. Mungu yuko kila mahala. Kuna namna ambayo ilitumika kumjificha Mungu. Na Mungu alipokuwa anawatafuta hakuwa anachungulia kwenye miti kwamba uko wapi Adam? Haiko hivyo hata kidogo. Mungu yuko kila mahala. Anaweza kuanza kuchungulia kwenye miti. Nieleze tu kidogo hii kwamba Mungu alimtazama Adam mahala ambapo anatakiwa kuwepo, akakutwa hayupo. Yaani hivi, kwenye link ile ambayo Mungu amemweka katika utukufu wake, kwenye ufahamu ule, yaani jinsi alivyotakiwa kuishi kwenye ufahamu wake kwa maneno ya Mungu. Hivyo Mungu alimtazama pale hivi, sio kwamba alikuwa hamuoni Adam, alimtazama pale ambapo alitakiwa kuwa katika ulimwengu wa kiroho, mahala pake Adam anatakiwa kuwa mahala fulani. Lakini hebu niseme kidogo hii afu niseme dhambi. Sisi hatuna dhambi na hakuna dhambi kwa taarifa, lakini niseme tu ikoje, ni nini? Kwa sababu maandiko yanauliza kwani dhambi ni nini? Kilichofanywa na Ibilisi, afu niseme dhambi, ni kutazamishwa tofauti na vile Mungu alivyotaka watazame, ama ni kueleweshwa tofauti.
na vile Mungu alitaka waishi katika uelewa. Walitolewa katika uelewa ule uliowahusu wakapelekwa kwenye uelewa mwingine. Na kwa kurahisisha zaidi, alitolewa rohoni. Alitolewa rohoni. Kwa mwingine anasema alitolewa katika ulimwengu wa roho akarudishwa katika ulimwengu wa mwili. Akarudishwa mwili, au niseme alitolewa juu akaletwa chini. Hii nayo itakuwa vizuri. Kwa hiyo shetani alifanya kazi ya kumtoa Adam juu na kumshusha chini. Alitolewa juu, kushuka chini kwa kutamanishwa tu hivi. Na alichokuwa anadhania atakipata hamna hata hicho. Matokeo yake ukaingiwa na mashaka, akaingiwa na mashaka na wasiwasi mkuu. Na katika mtazamo huu ambao alitazamishwa sasa, akajiona hafai kwa maneno tu. Kwa hiyo dhambi ni nini? Niingie hapo ili nifike pale ambapo nataka kufika. Kwani dhambi ni nini? Dhambi ni uasi wa kifikira. Yaani kuelewa tofauti na vile Mungu anavyotaka uelewe. Hiyo ndio dhambi. Kuelewa tofauti na vile Mungu anavyotaka uelewe. Au niishushe kidogo hivi. Kuamini tofauti na vile Mungu anavyotaka uamini. Hiyo ndio dhambi sasa. Hebu nirudi pale juu niseme kuelewa tofauti na vile Mungu anavyotaka uelewe. Hii naiona iko juu, lakini kwa kuirahisisha nishushe tena hivi kwamba ni kuona tofauti na vile Mungu anavyotaka uone. Lakini hii nayo ni nzuri kusema ni kuamini tofauti na vile Mungu anavyotaka uamini. Adamu aliishi kwa imani ya maneno ya Mungu na hakuwa na shida, akakaa kwenye lenki ya juu, akakaa hapo. Mungu ni wa juu, maneno yake ni ya juu. Ilikuwa hivyo na aliishi hivyo. Lakini alipomsikiliza wa chini, akatazamishwa chini, akatoka kuona kila anachotakiwa kione, akaaminishwa kingine, akakitazama hicho. Kilichotokea sasa ndicho kinachoitwa dhambi. Ya fikira za Adamu zilipofushwa, kukaingia giza. Yaani maana yake uongo badala ya kweli. Zile fikira ziliingizwa tu. Ziliingizwa fikira za uongo ndani ya fikira ya kweli. Kitabu cha Korinto wa pili tunaweza tukaisoma. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, lakini vizuri tukianza na mstari wa kwanza alafu tunamaliza pale wa 4. Ninaposema kilichoshughulikiwa na Ibilisi ni fikra, ni fikra. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tunalenga hasa mstari wa 4 sisi, lakini tuanze tuna wa kwanza, itakuwa nzuri zaidi.
Tasoma. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei. Lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila,
Wala hatuenendi kwa hila,
wala kulichanganya neno la Mungu na uongo.
Alosikiliza hapo. Wala kulichanganya neno la Mungu na nini? Halo. Naomba unisikilize halo. Tuko hapa kwa faida kabisa. Njoo, ulimwengu umejaa giza. Tunatakiwa sisi tukawe nuru.
Ulimwengu unatofasiri hasi kwenye fikira. Inasema sio kama, rudia pale.
Lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo,
Tumekataa. Kwa hila hapana. Wala kulichanganya neno la Mungu na uongo. Adamu alichanganya neno la Mungu na neno la Ibilisi. Na hii ndio ikatokea kuwa dhambi. Hello? Yes. Hebu endelea.
bali kwa kulidhihirisha iliyo kweli
Bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli,
twajionyesha kuwa na haki,
tunajionyesha kuwa na haki.
dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu.
Ndio.
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika,
Ikiwa injili imesitirika,
imesitirika kwa hao wanaopotea,
ni kwa hao wanaopotea injili imesitirika,
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasiamini,
ambao mioyoni mwao, hebu rudia tena,
ambao ndani yao
ambao ndani yao, ndani
Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao
Mungu wa dunia hii amewapofusha fikira zao
wasioamini,
wasiamini. Nafikiri ni hivyo, wasioamini, wasioamini ndio.
isiwazukie nuru ya injili
Isiwazukie, kwa lugha nyingine isiwamulikie nuru ya injili
ya utukufu wa Kristo
ya utukufu wa Kristo. Mstari wa 4 ukiisha, mesha unaacha. Mesha, endelea.
umeisha, aliye sura yake Mungu.
Kristo ni sura yake Mungu. Isiwazukie nuru ya injili, amewapofusha fikira. Mungu wa dunia amewapofusha fikira zao. Ibilisi anacheza na ufahamu tu, na watu wanakuwa jinga kweli. Kila kitu anaanza kuambia hata hiyo ni makosa. Na kuna siku atasema kula maembe ni dhambi kubwa, kunywa koka ni hatia kubwa sana. Yaani unajua dhambi inazaaga dhambi tu. Ujinga ukijumulisha na ujinga unapata kitu gani? Unapata ujinga tena. Kutokufahamu ukijumulisha na kutokufahamu kinatokea kutokufahamu tu. Kama mtu amepotea njia na anazidi kuendelea, kwa hiyo anapunguza kupotea, anazidi kupotea tu. Kwa Ibilisi baada ya kuwabuluza katika uongo ndani ya fikra zao, ayapeleka mchaka mchaka. Mpaka sasa hivi ulimwengu unapelekwa mchaka mchaka kweli kweli. Yaani mchaka mchaka, mchaka mchaka. Hebu nisogee mbele. Nataka kueleza tu kwamba dhambi ni uasi wa kifikira. Dhambi sio kuacha kula nguruwe. Kula nguruwe sio dhambi. Lakini nisiseme nguruwe basi, niseme hivi. Mimi sili hata ng'ombe na mbuzi sili na kuku sili, mimi sili hata kanga sili hata nguruwe. Lakini nyama ya hao wote nakula. Nyama za hao wote niliowataja na ambao sikuwataja hapa. Siwezi kula nguruwe mimi. Na siwezi kula ng'ombe. Siwezi kula mbuzi. Siwezi kula kuku mimi. Siwezi kula vitu hivyo. Siwezi mimi. Lakini nyama ya hao wote hapa nitakuonyesha jinsi fikira zinavyochezewa na Ibilisi. Na unajua dhambi ni kuasi kifikira. Nataka ieleweke hiyo, kwamba unapoelewa kinyume na Mungu anavyotaka, hiyo ndiyo dhambi. Kwani Mungu anataka nini? Mungu anataka tuamini maneno yake peke yake. Kwa maneno yake kuna uzima. Hivyo tu. Anataka tuamini tu maneno yake. Maneno yake ni nini jamani? Si uzima. Yesu anasema maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Ni uzima. Kwani anasema maneno hayo niliyowaambia ni amri? Wala asemi maneno niliyowaambia ni maandiko.
Maneno aliyotuambia ni roho, tena ni uzima. Kwa hiyo dhambi, najua sisi wote ni wasomi wa Biblia sana. Dhambi ni uasi wa kifikira. Yaani unapoelewa tofauti na vile Mungu anataka uelewe, yaani wewe ni mtenda dhambi. Yaani unamkosea Mungu na unaishi ukiwa umemkosea Mungu tu. Na kesho ukiamka umemkosea tu Mungu. Iko hivyo. Lakini ukielewa vile anavyotaka uelewe, wewe kula vyote. Ndio maana yake. Kama unatamani jamani, nikipenda roho, sasa nimependa hicho, kwani hiyo ni dhambi sasa? Jamani. Yaani mimi natafuta kuondoa uongo ambao unatajwa kuwa ni dhambi. Dhambi ni uasi wa kifikira. Yaani maana yake ni kuelewa hasi na si chanya. Yaani unatakiwa kuelewa tu Mungu anasema nini. Hivyo kuna maneno mengine ambayo yanasemwa sana lakini hayajatoka kwa Mungu na wala sio ya Mungu. Lakini hayo ni maneno yanazungumzwa. Mungu alisema hivi, shetani anasema hivi. Ni kama vile hivyo sasa tu kwamba kuna watumishi wa Mungu wanahubiri injili hivi na wengine wanahubiri hivi. Sasa ni juu yetu sisi kuelewa ukweli. Na tunatakiwa kupenda kujifunza kweli. Na kweli ni Yesu. Lakini acha niendelee kidogo kidogo kwamba hii ndiyo dhambi inayoitwa kuasi, kupotea katika fikra. Ni kupotea katika fikra. Hebu tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya Wakorinto wa pili, sorry, Wakorinto wa pili sura ya 10. Ni fikra tu. Uzima wako, amani yako na furaha yako iko katika kuelewa. Ukiwa unaelewa vibaya, maisha yako yote yanakuwa katika hali mbaya. Ukielewa vizuri, unakuwa salama. Ni fikira tu. Mungu anashughulika na fikira. Nataka watu wangu waelewe tu, waelewe. Yesu alisema mkifahamu kweli, ni ufahamu. Mkifahamu kweli, mkielewa kweli, mtakuwa huru. Sio mkitenda jambo fulani na fulani. Ni kufahamu tu. Wakorinto wa pili ya 10. Tuanze na mstari wa 3 hapo hivi. Tusome hapo.
Wakorinto wa pili 10:3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili,
Maana ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili,
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Yaani sisi hatupigani wala hatushughuliki kwa ajili ya kumpendeza Mungu kwa mwili.
Maana silaha za vita vyetu,
silaha za vita vyetu sio za mwili,
si za mwili, bali zinaweza katika Mungu.
Silaha zetu zinaweza katika Mungu Tunaangusha ngome,
hata kuangusha ngome. tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka.
Tunachotakiwa kukiangusha ni mawazo na kila kitu kinachoinuka. Endelea.
Kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu.
Kinachoinuka juu ya elimu ya Mungu. Hebu tulia kwanza hapo kidogo. Elimu ya Mungu ilikuwa ndani ya Adamu kwanza. Ikaja elimu ya kutoka kwa Ibilisi. Adamu akachanganya, akaanza kulinganisha. Hije, hije, hije. Kilichotokea ni giza. Kwa sababu ukweli aliuelewa ni huu. Lakini akataka aelewe, ajaribu kupima kwamba hii nayo inaweza ikaleta matokeo ya ukweli. Kama anavyosema huyu jamaa, inaweza ikawa kweli. Kilichotokea ni hofu na wala sio kuwa kama Mungu. Kwa hiyo tukiangusha kila fikira na kila
tukiangusha mawazo, kila kitu kilichoinuka,
tukiangusha mawazo, yes, na kila kitu kilichoinuka,
kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu,
kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu,
na kukiteka nyara,
na tukiteka nyara. Yani sisi tunatakiwa kuteka nyara nini?
Kila fikra,
Tunateka nyara kila fikra
ipate kumtii Kristo,
ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo tunateka nyara kila fikra za kishenzi, za uongo, za wizi, za utapeli.
Shetani ni mshenzi, halafu ni mwizi, anawaharibu watu wa Mungu, halafu anawachinja. Ibilisi ni mwizi halo. Lakini Yesu anasema mwizi huwa haji ili aibe tu peke yake. Akishaiba anaharibu. Yaani amewaiba watu wengi halafu anawaharibu fikira zao. Akishamaliza kuwaharibu anawachinja. Yaani maana yake kinachotokea ni mauti. Kwa kuwa mshahara wa dhambi si ni mauti, na dhambi yenyewe ni uasi wa kifikira. Kwa hiyo kama umeelewa tofauti katika ufahamu wako, kuchinjwa ni lazima. Sishaharibiwa. Iko hivyo. Kwa lazima tufahamu tu kwamba dhambi ni kuelewa kinyume na vile Mungu anavyotaka uelewe. Hiyo ndio dhambi. Hey. Nataka nikuonyeshe jinsi dhambi ilivyoendelea kuboreshwa. Hata sasa inaendelea kuboreshwa. Yaani unapoharibiwa kifikira lazima uendelee kushughulikiwa tena na tena tena na tena. Na sasa hivi dhambi hiyo ya kiwasi wa kifikira, shetani anatengeneza dhambi nyingi tu, nyingi, nyingi sana, nyingi tu, nyingi. Na anapata nafasi ya kuwashughulikia kwa namna hiyo. Na watu wanazidi kuwa machizi kabisa. Yaani fikira zao zimeharibiwa na wanaendelea kupumbazika. Kwa nini? Wameikataa kweli. Wameikataa kweli. Usome kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza hapa mstari wa 20 hapa mpaka na 22. Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza
Mstari wa 20.
20 mpaka 22 hapo soma.
Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake,
Yaani mambo ya Mungu sasa yanaonekana. Afuka ya mambo yake yanafahamika kwa kazi zake.
yaani uweza wake wa milele na uungu wake,
Uweza wake wa milele na uungu wake.
hata wasiwe na udhuru.
Hata wasiwe na uzuru.
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu
Walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru.
wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga
Walipotea katika uzushi. Oho, na mioyo yenye ujinga ikatiwa giza.
ikatiwa giza.
Mstari maisha.
21.
Endelea, endelea.
Wakijinena kuwa wenye hekima
Wakijinena kuwa ni wenye hekima.
walipumbazika.
Inatosha, mimi nilikuwa nataka hiyo. Adam baada ya kukubali kusikiliza maneno ya huyu jamaa, alizania amepata hekima. Kumbe alifanya nini? Alipumbazika. Hata sasa watu wanazidi kupumbazika. Uzima tu uko hapa bure. Watu wanaokotezwa matakataka kishenzi. Kuna jamaa mmoja nimemsikia Uganda hapo. Anasema ili ndoa ziwe na amani, watu ndio wafurahia ndoa zao. Bwana amenifunulia wanawake wanateseka sana kwenye ndoa zao. Kwa hiyo nimetengeneza nguo za ndani za wanawake. Mtu mshenzi kweli. Pastor, kwambie sasa subiri alivyofanya ushenzi. Zile nguo za ndani alivyotengeneza akaziprint kwa picha yake, kaweka picha yake. Mshenzi huyu. Na wanamkela Kristo. Ninakeleka. Ulimwengu unaovamiwa na giza huu, nitauvamia. Nitakwenda gizani kwa nuru ya Yesu. Watanijua wafalme kuwa mimi ni nani. Sitakunifanya hawana. Nataka kushughulika na upumbavu na ujinga unaoingizwa na washenzi katika ulimwengu. Eti zina upako na picha yake. Kwa hiyo ukivaa hiyo mume wako anakupenda. Yaani watu washenzi kwenye dunia hii. Sasa watu wanapokuwa wanajinena kuwa wenye hekima lakini wameacha hekima ya Mungu, wamepumbazika. Na upumbavu ukijumuisha na upumbavu, matokeo yake ndio haya sasa. Yaani Ushenzi wanaamurisha watu ili watu warudi kwenye utukufu wa Mungu. Wanawaambia wale majani kama ng'ombe. Na wanawaambia watu wainame kabisa, wasichume na mkono, wale na kinywa kama ng'ombe. La, sintalala, sintasinzia. Lazima nikolee katika ulimwengu, niwe chumvi, nihubiri. Nimehubiri sana lakini sielewi kama nimehubiri. Ni kama sasa ndio natakiwa nihubiri Injili. Natakiwa niwe nuru katika ulimwengu, nishindane na uovu, nipeleke nuru gizani. Kwa sababu mawazo hasi, mawazo haya ya kijinga ndiyo dhambi ambayo Yesu amekuja kuishughulikia. Amekuja kuondoa tu ujinga. Yesu aliwaambia Wayahudi hivi, aliwakuta wakiwa na dini zao na madhehebu yao. Alipokuwa anafanya miujiza hivi, anafanya miujiza, ponya hapa, anafanya hivi, Wayahudi wakamwamini kwa ajili ya maslahi ya kimwili, lakini ili waponywe miili yao, wapewe chakula, watatuliwe hiki. Kwa ajili ya hiyo tu walimwamini, kwa ajili ya hiyo. Akawaambia hivi, kama mkikaa katika neno langu, mkikaa katika nini? Neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli. Yaani maana yake ni hivi, nitawafundisha mpate akili ama mpate ufahamu. Alafu mkisha kuwa wanafunzi wangu mkaifahamu ile kweli, sasa kinachotokea ni uhuru. Hello? Hey, unaishi bila mashtaka na hukumu yoyote ile. Lakini kama hujafahamu kweli, we ni shida. Kwa hiyo dhambi ni kuto kufahamu kweli, kufahamu kinyume cha kweli, na dhambi ni uasi. Kwa hiyo unakuwa umeasi kwenye fikra zako. Umeasi. Wewe hata usali kama kwenye fikra zako hujaelewa ukweli, hata kama ungesali kwa siku mara 10 bado ni sifuri. Ni sifuri tu, hamna lolote. Utakuwa na juhudi ya kufunga na kuomba, sijui kufanya nini. Wayahudi walikuwa hivyo. Wakati Yesu anawaambia mkifahamu kweli mtakuwa huru, sikia wanavyojibu upumbavu. Wanasema sisi hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote, na unasemaje tutakuwa huru? Yesu akawaambia hivi, atendaye dhambi ni mtumwa. Kwani Yesu alisema kwamba afanyaye uzinzi ni mtumwa wa uzinzi? Hana, Yesu hakusema hivyo kwamba anywaye pombe ni mtumwa wa pombe. Sisi tunajifunza dhambi ni nini. Yaani maana yake aendaye kinyume cha vile Mungu anavyotaka ndani ya fikira zake, huyo ni mtumwa wa kupotea. Maana yake iko hivyo tu. Lakini jamaa wanakataa, wanasema sisi hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote, lakini ndani ya fikira zao wamefeli. Hawaijui kweli, hawana Mungu ndani yao. Hawana Mungu. Lakini wanamwabudu Mungu. Kwa siku wanaenda kusujudu si mara ngapi? Mara 5. Yesu anasema ni vema kama vile nabii Isaya alivyotabiri juu yenu ninyi, ya kwamba watu hao wananiabudu kwa midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali nami. Kwa sababu ndani ya mioyo ndio kuna beba ufahamu, kuna beba kuelewa, fikra zinazoleta ufahamu wa kweli ili uwe huru. Hawa jamaa wanakazana kuabudu lakini hawana Mungu, lakini wanaabudu na wanafundishana kwa bidii, lakini mafundisho ambayo ni maagizo ya wanadamu waliokwisha kufeli. Mtume Paulo anasema kwa kushika sheria alikuwa Farisayo. Kwa pamoja na ufarisayo wake huo, kilichotokea katika maisha yake na kushika itikadi ya kushika sheria hiyo na dini za baba yake hizo, yeye mwenyewe anakiri, anasema yote niliyokuwa nayafanya ni ujinga tu. Alikuwa hafahamu ukweli, lakini kuabudu alikuwa anaabudu, lakini hafahamu ukweli. Na hiyo ndio dhambi. Nilikuwa nataka nionyeshe hiyo kwamba hiyo ndio dhambi, hiyo ndio dhambi, hiyo ndio dhambi, hiyo ndio dhambi. Kufahamu kinyume, hiyo ndio dhambi, wala sio vinginevyo. Hakuna dhambi nje ya hapo, nje ya hapo hakuna.
Na Kristo kilichomleta ni kuja kuiondoa dhambi, yani kuondoa ujinga unaosababisha kuelewa tofauti na unatembea gizani, sio nuruni. Yeye ndiye kweli na maneno yake ni kweli na ni uzima. Yesu alikuja kufanya hiyo. Hakuja kuleta ukweli na kuondoa uongo. Alikuja kufanya kazi hiyo. Kuna neno limeandikwa kwenye waraka wa Yohana sura ile ya 3. Ukianza na mstari wa kwanza afu kaendelea pale, mstari wa kwanza inaanza vizuri sana. Lakini washenzi fulani wanaposogea kule mbele wanakuta neno linasema hivi: tukisema ya kuwa hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Halafu wanashika hapo hapo. Lakini kwa nini? Wewe mchungaji, wewe apostle, wewe si usome kuanzia hapo mwanzo. Inasema hivi: tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana, na ndivyo tulivyo. Inaanza hivyo hapo. Na haijadhihirishwa bado, lakini itakapodhihirishwa tutafanana naye, maana tutamuona kama alivyo. Sasa unapoendelea mbele, Yohana anazungumza tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, kwa maana ya Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 31 na kuendelea. Hasa ukisoma pale 33, Wayahudi walisema wenyewe ni safi. Kwa maana hiyo basi walikuwa wanamkataa Yesu. Hawana shida na Yesu. Na Yesu ndiye kweli, ndiye neno la Mungu, wanamkataa. Wanasema wao hawana kosa. Kumbe walikuwa wanaongeza dhambi juu ya dhambi. Walishaasi, Mungu analeta ukweli awarudishe kwenye fikra zao, wakakataa. Kwa hiyo ukijumlisha uasi ukajumlisha uasi inatokea nini sasa? Uasi zaidi. Tunazungumza kutoka watu wa zamani hivyo kwa mifano ili sisi hapa tuelewe jambo. Tunazungumza vitu hivyo, tunakoti hivyo ili sisi tuelewe kitu. Kwa hiyo dhambi ni hiyo, kwamba dhambi ni kuelewa tofauti na vile Mungu anavyotaka uelewe. Yaani unaelewa tofauti na vile ambavyo ilitakiwa uelewe. Hiyo ndio dhambi. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza sasa, kwani hivi, kwani kunywa pombe sio dhambi? Huu ni ugonjwa wa kifikira ambao unafananishwa na mtu ambaye amekunywa tu pombe akalewa hivi akapoteza ufahamu hivi. Yaani mtu anapozungumza kusema kunywa pombe, kula nguruwe ni dhambi. Sasa Mungu alipoona ujinga wa namna hiyo, watu wanakataa kumwamini, kilichotokea ni hiki. Mungu akasema sasa si hamuelewi kukosea ni nini? Kwamba mlishakosea kwenye fikira lakini hamuelewi kwamba mlishakosea kifikira. Ngoja niwashughulikie. Nimtengenezee jamaa huyu aliyewakosesha katiba ya kisheria awashughulikie ninyi. Wakati Mungu anaitoa torati hivi, wewe unadhani alikuwa anaitoa ili wampendeze ama alikuwa amewapenda? Unadhani alikuwa anawataka? Wakati Mungu anaamuru torati iandikwe, na yeye mwenyewe ndiye aliandika. Ngoja niwatengenezee. Alikuwa amewapenda sana? Hapana. Alikuwa amewachukia. Kwa nini? Kwa sababu wamekataa kumwamini. Kawachukia. Hebu kwanza soma hiyo Warumi sura ya 10 hivi. Kuna kitu nataka nikipate hapo. Warumi sura ya 10 kwanza. Mwenzao Paulo ameshatoka kwenye upumbavu huo, anasema sasa anawashuhudia wenzake waliobaki huko wanaosema hawana dhambi, anawashuhudiaje? Warumi 10 mstari wa kwanza kuendelea kidogo hapo.
Linasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe.
Ndugu zangu, ni muomba ndio ni kwa ajili yao ili waokolewe.
Kwa maana nawashuhudia kwamba
Hawa jamani nawashuhudia na waelewa kwamba
wanajuhudi kwa ajili ya Mungu,
wanajuhudi sana kwa ajili ya Mungu,
lakini si katika maarifa.
lakini si katika maarifa. Endelea kidogo.
Kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu,
Hawaijui haki ya Mungu,
na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe,
walikuwa wanajitahidi, mpaka sasa hivi watu wanajitahidi kuthibitisha haki zao wenyewe, yaani waonekane wenye haki mbele za Mungu.
hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
Hebu acha kwanza. Yaani watu wao wenyewe wanajitahidi wajionyeshe mbele za Mungu kwamba wana haki. Wao wenyewe wanataka waithibitishe, kumuonyesha Mungu ya kwamba wao ni wenye haki. Kuna jamaa mmoja Yesu alimsema miongoni mwa watu hawa ambao walipewa sheria ya Torati, wawili walipanda hekaluni kwenda kusali. Hii ni hadithi ambayo watu tunaifahamu sana. Mmoja Farisayo, maana yake mtu aliyeferi kifikira na akapewa Torati. Ukiferi kifikira lazima tukupe kitu cha kukuongoza. Sasa kwa sababu umekuwa mshenzi, wewe chukua tu, kuna kitu ambacho hakifai hapo mitaani. Kikitokeza huku kinaumiza watu, kikitokeza huku kinafanya hivi, kikitokeza. Sasa ili tujue kimefikia wapi na watu wachukue tahadhari, na ukifungia kengele watu wajue kwenye mtaa ule, ukisema kwangola kwangola kwangola, watu wanajihadhari tayari chizi anapitia huko. Kwa walijitahidi kuonyesha haki yao hivi. Wanasema kwa haki yenu, kwa haki yenu, ngoja tutawashughulikia. Kwa hiyo Farisayo anaenda na mtoza ushuru, mtoza kodi hekaluni kwenda kusali. Tukaombe Mungu sisi wote jamani. Ah, wana we, tunaomba Mungu wote. Watu wote wanaomba Mungu duniani. Nani asiomba Mungu bwana? Wanadhani kuomba Mungu mpaka uwe na haki yako? Unaomba tu. Wewe ni wa Mungu, uliumbwa na Mungu, inakwisha. Mambo ya kusema si wewe ukoje namna gani, hiyo haikuhusu. Wewe uliumbwa basi. Wakapanda hekaluni kwenda kusali. Mshika sheria huyo Farisayo akasali moyoni mwake, na Mungu aonaye mioyoni, halafu anaonyesha hayo na yakaandikwa. Akasema, nakushukuru Mungu kwa kuwa mimi sio kama watu wengine wenye dhambi, wezi wao, waongo wengine hao. Mimi ninafunga kwa wiki mara mbili, halafu natoa zaka, kwa maana inayozungumza fungu la 10. Kwa hiyo Mungu natakiwa unilinde, maana natoa fungu la 10. Nikisikiaga hii, siku moja nilikuwa kwenye ibada ya rafiki zangu, mchungaji akasema kuna siku nitafundisha habari za fungu la 10. Msicheze na fungu la 10. Mungu hawezi kukulinda mpaka utoe fungu la 10. Mimi nikasema, hey, mbona ambao hawajagi makanisani wanaendelea tu kusonga, mbona wazima tu? Alafu akaongeza kusema, msizania kwamba mimi hiyo fungu la 10 naitaka. Mungu anataka. He? Mungu anataka haya makaratasi haya. Wewe sema una njaa. Ulishachanganyikiwa tu akili. Yaani Mungu ya kampuni ya ulinzi inalipwa. Watu wote ni washenzi kiasi gani? Na watu wamekaa wameogopa kwenye ibada. Amina. Ambao mmekuja na fungu ya 10 piteni mbele. Kanisa la watu kama 50 hivi wakapita hao watu. Wengine wakabaki wameinama hivi. Hawalipi kampuni. Huyu Farisayo anasali anasema yeye anatoaga fungu la 10 zaka nafunga mara mbili. Ndio hiyo ambayo tumesoma hapo kwenye Warumi sura ya 10 kwamba wakitaka kuonyesha haki yao wenyewe walifanyaje vile? Walijikwaa, walipotea. Na kwa kuwa wameendelea kuwa machizi namna hiyo, nionyeshe tu kwamba Mungu alichukizwa na hawa watu tangu awali walipokataa kumwamini. Alipokuwa anawatoa katika nchi ya utumwa kuwapeleka nchi ya ahadi, hawa watoto ama wana wa rafiki yake na Mungu, yaani Ibrahimu, aliyehesabiwa kuwa ni mwenye haki kwa njia ya imani, hawa nao wanapendwa na Mungu kwa sababu ya huyo baba, akawaokoa. Tokeni sasa, njooni mfurahi kwenye sehemu zenu wenyewe niliyomwahidia baba yenu.
Wakaona kazi ambazo Mungu alikuwa anazifanya pale Misri. Na akatembea nao, Mungu akaigawa bahari ya Shamu, wakaona na macho hivi. Walipovuka bahari ya Shamu, kukatokewa kama vile wanataka kufufuka fahamu zao. Kama vile wanaelewa elewa kwamba Mungu yuko pamoja nasi hata kama hatumuoni. Ile Kutoka 15 ile mstari wa kwanza inasema hivi, walipovuka bahari ya Shamu wakamwimbia Bwana wimbo mpya, wakasema, nani kama wewe Mungu? Hakika farasi na wapanda farasi wa Misri wote umewakomeshelea mbali. Wakaimba pambio namna hiyo. Hata walokole unaweza kukuta wakati mwingine, haleluya, we Yesu ni mwema, haleluya, haleluya. Lakini baadaye tu kidogo utaji ule ule unawafunika, wanaanza tumekosa sana. Si mlikuwa mnaimba hapa sasa hivi tena? Kazi ninayo ya kufundisha. Hawa ndio walikuwa wanaimba, wanasema Yesu ni mwema, hakika umetuokoa, haleluya, haleluya. Baadaye sasa ni wakati wa kunyenyekea mbele za Bwana. Kila mmoja hakikisha unaanza kutubu tena. Tumekosea nini tena hapa? Tulikuwa tunafurahi hapa. Tumekosea nini tena jamani? Mara tunaamini, mara tunageuka tena, mara tunaamini, mara tunaacha kuamini. Ai. Mara tunakuwa tuko salama, mara hatuko salama, mara sisi ni wazima, mara tumekufa. Hivi ni vitu vya aina gani sasa? Vipi? Ufahamu umechezewa eh? Shetani amechezea ufahamu. Amechezea fikra za watoto wa Mungu. Ameharibu fikra mwizi huyu. Na anachoiba ni fikra. Anakamata fikra tu kwanza. Akishakamata fikra, kwisha, kwisha habari yake mtu. Kwisha habari, kwisha. Biblia imesema amewapofusha fikra zao isiwazukie nuru ya Injili. Kwa hiyo kwenye fikra ndipo panaposhughulikiwa. Na ukiharibiwa fikra ndio unaitwa umeasi, kwa maana ya kuwa umetenda dhambi. Yaani unapoelewa tofauti hapo ndio umetenda nini? Dhambi. Hiyo ndio dhambi sasa. Nilikuwa nataka nieleze tu kidogo hiyo kwamba hii ndio dhambi. Nieleze sasa haki. Haki. Nataka nieleze kile tunachoitwa haki. Hapo nilikuwa naelezea dhambi. Dhambi ni kukosa kuelewa vile Mungu anavyotaka uelewe. Hiyo ndio dhambi. Yesu anasema kwa habari ya haki na kwa habari ya dhambi. Anasema kwa habari ya haki kwa sababu wananiamini mimi, na kwa habari ya dhambi kwa sababu hawakuniamini. Hiyo tu. Kwa hiyo kumbe dhambi ni kukosa kuamini vile Mungu anavyoelekeza. Basi hiyo ndio dhambi. Ndio Yesu anasema hivyo. Hebu nishughulikie haki, nizungumze kidogo kwa muda huu juu ya haki. Haki ni nini? Haki ni nini? Haki ni nini? Haki. Wengine tunasema haki ya Mungu. Ndio tunayoitaka hiyo. Kama kuna haki ya Mungu ndio tunayofanya nini? Tunayoitaka. Haki ni nini? Ukimwamini Yesu Kristo moyoni mwako unapata nini? Haki. Hiyo ni Warumi 10:10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kuamini nini sasa? Kumwamini Yesu. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Maneno haya tunayoyasema haya ni uzima, tena ni roho. Tunafasiri mambo ya rohoni. Mwanadamu wa tabia ya asili kwake huyo ni upuzi, maana yanatambulikana kwa jinsi ya roho. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 na 13. Tunanena mambo ya rohoni, tunayafasiri mambo ya rohoni.
Ukisoma mstari wa 7 inasema tunanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa. Yaani ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 25, Yesu anasema hivi. Hapa ndio mahali ambapo nataka kuifahamu haki. Yesu anasema hivi, nakushukuru Baba Bwana wa mbingu na nchi. Mstari wa 25. 11 Mathayo mstari wa 25. Anasema nakushukuru Baba Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili. Yaani wale wanaojinena kuwa wenye hekima na akili zao, waliopumbazika, wanaotaka kukamilishwa mbele za Mungu kwa matendo ya sheria, hapo Mungu anawaita ni wapumbavu. Tena anasema hekima ya dunia Mungu anaihesabu kuwa ni upumbavu. Yesu anasema ukawafunulia watoto wachanga na Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, na wala hakuna mjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Unajua Yesu anapenda kutufunulia. Yaani maana yake ni kwamba anapenda kutufahamisha. Alikuja duniani tu atufahamishe haki yetu ya kimsingi itupayo kuishi milele kuanzia sasa. Kwa hiyo Yesu ndiye anayefunua ile haki, ndiye anayeleta ile haki kwetu ili tuifahamu ile haki. Wagalatia sura ya 3. Galatia sura ya 3 mstari wa 23. Tunataka tuielewe haki hii ni nini?
Wagalatia 3:23.
Naam.
Lakini kabla ya kuja ile imani,
Kabla ya kuja ile imani
tulikuwa tumewekwa chini ya sheria,
tumewekwa chini ya sheria kabla.
tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa.
Utulia kwanza. Unajua sio sisi. Haya maandiko hayasemi sisi. Maneno haya anayazungumza Paulo juu ya watu waliopewa sheria. Sisi hatukupewa sheria watu wa mataifa. Torati haikutuhusu hata kidogo. Sisi tulichotakiwa kuwa nacho watu wa mataifa mengine ni kuwa na Mungu duniani. Basi. Kwa njia gani tupate haki hiyo? Kwa njia ya imani tu. Sasa tuendelee hapo. Hebu rudia tena kidogo 23 hapo. Nasema
Lakini kabla ya kuja ile imani,
kabla ya kuja ile imani, kabla haijaja, walikuwa wamewekwa chini ya sheria.
tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa.
Wamefungwa mpaka ije ile imani itakayowekwa wazi.
Hivyo Torati imekuwa kiongozi
Hivyo Torati imekuwa kiongozi
kutuleta kwa Kristo, ili tuhesabiwe haki kwa imani.
ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Lakini iwapo imani imekuja,
Lakini iwapo imani imekuja,
hatupo tena chini ya kiongozi ambao ni Torati.
ambayo ni sheria, ambayo ni Torati. Hivi sheria ilikuwa na baraka? Hebu Galatia sura ya 3 kwanza hapo tuangalie kidogo. Galatia 3 mstari wa 10. Tuone sheria hii ilikuwa imefanyaje? Watu walikuwa huko wamefungwa huko, walikuwa wamefungwa huko kabla ya kuja ile imani, walikuwa wamefungwa huko. Torati ilikuwa inawafanyaje hao? Galatia 3:10 na 11.
Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria
Wale ambao wanataka kuithibitisha haki yao kwa kuitekeleza sheria,
wako chini ya laana.
watu hao wamelaaniwa hawa.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye.
Imeandikwa hivi, ndio, asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika Torati ayafanye yote. Kama ingelikuwa niko chini ya sheria hata sasa kwenye Torati, hapa nilipo tu ni mwenye dhambi, ni mwenye makosa tayari. Yaani hivi tu, si wewe hujaona kama nakosa Torati na niona nina makosa tayari. Ukinikagua wewe ulikuwa unaniona niko safi, si ndio? Torati inaniona safi. Nikikaguliwa kuanzia chini unasema okay. Kifuata suruali imekaa vizuri hiyo. Ukienda kwenye shati ba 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 ba. Kwa hiyo itakiwa na shati liwe jeusi. Ndio sheria ilivyoagiza. Na sheria iliingizwa kwa sababu Mungu alichukizwa nao.
Kwa sababu wamekataa kufata haki ya Mungu kwenye fahamu zao, Mungu akaingiza sheria ili waonekane kuwa wamemkosea zaidi. Yaani ni kosa jumlisha kosa, ona uiangalie shughuli yake sasa. Ni kifo. Kwa hiyo aliingiza torati ili watu wafe. Kwa kitabu cha Ezekieli sura ya 20 mstari wa 25. Torati iliingizwa watu ili wafanye nini? Wafe. Sina muda wa kupoteza kuongea sana huko, lakini hiyo ndio torati.